Waswahili wanasema kwamba bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi. Ndivyo unavyoweza kusema juu ya mshonaji wa nguo mbalimbali ambaye anafahamika kama Beatrice Mwalingo mwenye umri wa miaka 28, ambaye huyu yeye ameahidiwa kununuliwa cherehani na Rais Samia Suluhu Hassan. Mwalingo ambaye anafanya kazi ya ushonaji kwa miaka 5 sasa amepata bahati hiyo baada ya kuomba zawadi ya cherehani kwa Rais Samia kupitia ukurasa wake wa mtandaoni wa kiongozi huyo. Kupitia chapisho la Rais Samia katika mtandao wa Instagram, aliandika juu ya kuwasili kwake nchini Indonesia kwa ziara ya kitaifa ya siku 3 kutokana na mwaliko wa rais wa nchi hiyo. Posti hiyo inasema uhusiano wa Tanzania na Indonesia ambao mapema mwezi huu Januari 13, 2024 ulitimiza miaka 59 umekuwa wenye tija kwa nchi yetu na mamilioni ya Watanzania, hasa kwenye kilimo na biashara. Tunaendelea kuifanya kazi ya kukuza uhusiano huu ili kuleta tija zaidi kiuchumi kwa nchi yetu, aliandika Mheshimiwa Rais. Hata hivyo, Beatrice yeye pasipo kujua itakuwa siku yake ya bahati, aliacha ujumbe chini ya chapisho hilo uliosomeka kwamba pia unarudi nyumbani, naomba uniletee zawadi ya cherehani. Beatrice aliandika. Sasa muda mchache baadaye Rais Samia alijibu ujumbe wake na kumwambia, hujambo Beatrice, nimepata wasaa wa kusoma ujumbe wako. Hongera kwa kazi na kujituma. Wasaidizi wangu watawasiliana na wewe kukusaidia upate mashine uliyoomba kwa shughuli zako. Na kutakia kila la heri, aliandika Rais Samia. Na baadaye Beatrice pia alijibu kupitia ukurasa huo huo wa Instagram akasema, sijambo mama, asante sana, Mungu azidi kukubariki, siamini macho yangu, aliandika, huku watu wengine wakimpongeza Beatrice kwa kupata bahati hiyo. Ni story kubwa ambayo inaendelea kufanya vizuri kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na Beatrice ameendelea kupokea pongezi kutoka kwa watu kwa matumizi mazuri ya mitandao ya kijamii.